Asante sana Noah. Tume ya Utawala wa Haki inamtaka mwendesha mashtaka mkuu Keriako Tobiko kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa taasisi za umma wanaotumia mali ya umma vibaya. Katika ripoti ya matumizi ya fedha katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4, tume hiyo imeonyesha kuwa zaidi ya shilingi milioni 25 zilitumika na taasisi 70 za umma kutuma risala za pongezi kwa rais na naibu wake kufuatia ushindi wao baada ya uchaguzi mkuu. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Ingawa uchaguzi mkuu umeshakamilika na wananchi kurejelea shughuli za kawaida, serikali ikitia juhudi za kuhakikisha kuwa ahadi ilizotoa kwa wananchi zinatekelezwa. Ripoti ya Tume ya Utawala wa Haki imesema kuwa dosari tele zilijitokeza wakati wa shughuli za kampeni kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi mkuu. Katika ripoti iliyotolewa leo hii, tume hiyo inadai kuwa miungano mbalimbali ya kisiasa ilitumia vibaya mali ya umma.
All the four main coalitions, the Eagle Coalition, the Amani Coalition, the Jubilee Coalition, and the Cord Coalition, all were involved in one way or another in use or misuse of government vehicles during the campaigns.
Ripoti hiyo inasema kuwa maafisa hao walifahamu kuwa walikuwa wanavunja sheria na hivyo basi wakabadilisha mbinu za kuendesha shughuli zao.
In some instances, government GK vehicles were being used, but then the plates were changed so that what was on the number plate is a private plate. But inevitably, either on the windows or the side mirrors, then it still retained the GK number plates.
Tume hiyo imetaja ofisi zilizohusika mno katika matumizi ya fedha za umma.
Among these were vehicles belonging to the Office of the President, Office of the Prime Minister, Office of the Vice President, the Ministry of Planning and National Development and Vision 2030, East African Community and the Regional Development Authority.
Tume hiyo inamtaka mwendesha mashtaka Keriako Tobiko kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wa taasisi za umma wanaotumia mali ya umma vibaya. Hata hivyo, tume hiyo imetoa wito kwa mkaguzi mkuu kuchunguza madai hayo ili kubaini kiasi kamili cha fedha za mlipaji ushuru zilizotumiwa kwa njia isiyo halali. Mary Kilobi, KTN Leo.